Kabla sijaanza kupresent kuna mambo kama mawili hivi nataka niyaweke sawa. Kwanza hii topic yangu ilikuwa inahitaji sana data, lakini bahati mbaya data zingi za 2025 hazijawa published. Kwa hiyo kidogo nimepata changamoto kwenye kupata data. Kwa hiyo nimekuja na overview ambayo mimi mwenyewe nimeshuhudia na nadhani itakuwa vizuri kama nitashare na nyinyi mtaweza kuipata. Kwa hiyo hakutakuwa sana na issue za data. Sasa Mustafa, naomba unisamehe sana. Najua wewe mtu wa data, kwa hiyo nitakuwa nakukwaza. Lakini jambo la pili nime minimize nipate slide chache. Mara ya kwanza nilikuja kupresent hapa nilikuja na slide kama 25 hivi mpaka 30 nadhani. Kwa hiyo siku hizi nimejaribu kupunguza, kwa hiyo nilikuwa na maintain na slides 10 peke yake ili nisitumie muda mwingi. Lakini mada yangu nataka nizungumzie mwaka 2025 Islamic Finance imekuja na vitu gani ambavyo baadhi yetu wengi hatufahamu, na sisi ambao tupo kwenye sekta ya Islamic Finance tunaonekana kama vile tunacheza cheza, tunaona kitu ambacho kinaendelea. So nataka nionyeshe achievements ambazo zipo zimetokea kwenye hii sekta ya Islamic Finance na huenda ikawa inspire nyinyi kuweza kufanya baadhi ya maamuzi katika maeneo mbalimbali ambayo sekta ina play. Kwa bahati mbaya hii sio sekta mpya na wala sio ya zamani sana, kwa sababu ina miaka almost 17 nafikiri, ina mwaka wa 16. Kwa hiyo kama ni mtoto saizi anaingia sekondari, kwa hiyo ni sekta ya kitambo. So kwa majina naitwa Abdallah Ndele. Mimi ni Islamic Finance Consultant na nimebase sana kwenye mambo ya sana sana ya Islamic investment au halal investment pamoja na Islamic insurance au kwa jina lingine la takaful, lakini pia nafanya consulting kwenye maeneo ya Islamic banking. Kwa hiyo kama una issue zote ambazo zinahusiana na mambo ya Islamic finance, mambo ya halali, issues advisory, consulting, mambo ya screening, kwenye haya maeneo yote ambayo yanazunguka kwenye hii sekta, unaweza ukaniona tukashare mawazo, tukashare na stories. Nimefanya masters ya Islamic Finance au kwa kirefu ni Islamic Banking, Finance and International Business, University of Dundee, Scotland. Lakini pia nafanya kazi na baadhi ya taasisi au kampuni ambazo zinafanya hizi kazi za advisory, lakini pia nimefanya kazi kwenye Islamic Microfinance kwa muda wa miezi 3 nikiwa Uingereza. Kwa hiyo kidogo na hizo hints. Pamoja na hayo na certifications zingine mbalimbali ambazo zina focus kwenye hilo eneo la Islamic Finance, lakini pia mimi ni certified financial educator wa Benki Kuu ya Tanzania. So eneo la kwanza ambalo ningependa nilizungumzie kwa uchache ni eneo la Islamic Banking. Islamic Banking ndio sehemu ambayo imechukua part kubwa sana ya Islamic Finance. Yenyewe imecover almost asilimia 70 ya Islamic Finance, sio Tanzania, duniani kote. Na very simple ni kwa sababu huku kuna hela, yaani hela zote ziko benki, kwa hiyo ni rahisi ku apply. Sekta nyingine zinazikiwa zinaanza ku attract watu kuleta pesa, lakini huku pesa zipo tayari, kwa hiyo ni kidogo unakuwa na urahisi ya. Kwa hiyo kwanza, matokeo makubwa ambayo tumeyapata kwa mwaka jana ni kutolewa kwa hizi non interest banking regulations ambazo BOT walipublish. Ni mapambano ambayo yamefanyika kwa miaka yote hiyo 17 kama nilivyosema, kupata regulations za kuwezesha wale ambao wana operate katika hii sekta waweze kuwa na authenticity, lakini pia kuwa na ule yani ile uwanda mzuri wa kufanya kazi, kwa maana kwamba kunakuwa na mazingira, kunakuwa na sheria ambazo zinafanya zinawaguide. Kwa hiyo zimetolewa hizo regulations kuweka mazingira sawa, ni mafanikio kwa mwaka jana. Kwa maana yake institution zote ambazo zinafanya kazi kwenye eneo hili la Islamic banking, hapa imewekwa non interest. Tunajua kuna mazingira ya sometimes kunakuwa na phobia za kuweka Islamic. Kwa hiyo imewekwa non interest, non interest ni Islamic kwa sababu hata ndani ya hizo regulations miongoni mwa requirements kubwa ili uweze kuoperate lazima uwe na sharia board. Sasa sharia board huwezi kuipata sehemu nyingine, umeelewa, isipokuwa kwenye nini? Kwenye Islamic banking. Kwa hivyo imeelezea vitu vingi ambavyo ni vizuri. Moja kati ya vitu ambavyo imevielezea ni swala kwamba la kila institution ambayo ina operate kwenye ile eneo la Islamic banking au na financial institution yote ambayo ina operate katika eneo la Islamic banking lazima iwe na sheria bodi ambayo ina almost kama watu watatu. Manake watu watatu lazima wawe wamesoma mambo ya Islamic banking, sharia na vitu kama hivyo. Sasa hapa kuna kitu kimoja ambacho ni muhimu kuonyesha kwamba hii field inakuwa official, lakini pia kutoa nafasi kwa wengine ambao wamesomea elimu ya sharia ili kuweza kuona kwamba wanaweza sasa kuapply hiyo elimu yao kwenye haya maeneo. Inawezekana benki ni chache, lakini kuna hizi Islamic microfinance ziko nyingi ambazo zina kila siku zinazidi kuanzishwa pamoja na institution nyingine ambazo ni za Kiislamu. Kwa hivyo kama kuna shehe ustazi amesoma Sudani, amesoma sharia, sasa hivi anaweza kufanya kazi na hizi taasisi.
Lakini wale ambao wanasoma nyinyi dini yenu, watu hawajasoma wanasoma soma tu madrasa, lakini mtu anaweza akaenda na madrasa yake akafanya degree yake jamia wanaita, then akawa ni part ya watu ambao wapo kwenye hiyo board. Tuna full fledged Islamic Bank moja ambayo ya maana tangu mwaka 2011 haijaongezeka nyingine, lakini tuna windows nne, tuna CRDB, tuna KCB, tuna NBC, lakini pia tuna PBZ. Zimeendelea kuwepo hivyo hivyo, hazijaongezeka kwa mwaka 2025. Lakini murabaha pamoja na ijara ndio zimekuwa na dominant products kwa kipindi hiki, kwa sababu unajua wakati wanaanza miaka ya 80 huko miaka ya 70 mpaka 90 walikuja na idea kwamba lazima Islamic banking iwe na ile tunasema risk sharing, yani kwamba lazima risk sharing iwe ni moja ya nasema ni profit and loss sharing iwe ni moja kati ya vitu vya muhimu sana kwenye zile products, lakini walivyoingiza kwenye banking wagundua kwamba ni kitu kigumu sana ku apply. Kwa murabaha imekuwa ni product ambayo ni dominant kwa sababu inaendana na mazingira ya kibenki jinsi yanavyotaka. Lakini ijara pia vile vile imekuwa ni moja kati ya products muhimu. Kama alivyosema Mheshimiwa Mwenyekiti, nikitaka kuelewa vizuri hizi murabaha ni nini na ijara ni nini, tunaweza tukazungumza, lakini pia unaweza ukarudi katika session za zamani. Kuna session ambazo nimeelezea kwamba murabaha ni nini na ijara ni nini. Kwa hiyo kwa upande wa banking naweza nikasema kuna mafanikio makubwa ambayo yametokea kwa sababu CRDB ana matawi mengi. Uwepo wake unazidi kutanua soko. Unaweza kwenda kwenye tawi lolote la CRDB ukapata huduma. Una wewe muhimu useme kwa bwana, mimi nataka huduma za benki za Kiislamu. NBC the same, lakini PBZ wao wana matawi yao specific ambayo wameyachagua. Sio kila tawi, lazima uone tawi lina nembo kama hii limeandikwa hapa ni hii ni Islamic Banking Division. Matawi mengine ukienda wao wanakuwa hawatoi huduma za Kiislamu. The same I think na KCB, though KCB inaonekana kama wana matawi yao special, lakini pia wanatoa huduma sehemu yoyote. Ya, kwa hiyo hiyo ni upande wa Islamic banking. Lakini kuna eneo lingine la Islamic insurance, ni miongoni mwa sekta ambazo ni muhimu sana. Tunafahamu kwa miaka mingi tumekuwa tukikaa tunapunwa. Unakatia bima gari yako, isipotokea ajali lako inakuwa imefanyaje? Imekwenda. Kwa hiyo mnakuwa kama mnacheza kamari wewe na yule mwenye kampuni ya bima, na pale mnabeti kwenye ajali. Kwa hiyo yeye anakuambia ajali haitokei, wewe unaambia ajali itatokea. Umeona, mnaweka pale, mnaweka fungu. Ajali ikitokea mmoja ameliwa, isipotokea mwingine kafanyaje? Kaliwa. Ni swala la nini la fungu ambalo mnakuwa mmeliweka. Kwa hiyo mazingira hayo na mengine mengi yanakataa kwa mujibu wa sheria ya Kiislamu. Kwa miaka mingi Tanzania hakuchukua na takaful mpaka ilipokuja TIRA mwaka 2022 I think, wakatoa regulations kuweza kuregulate ile eneo la Islamic insurance. So mpaka sasa hivi na kwa mwaka jana tumekuwa na kampuni mbili ambazo zimeanza, nadhani ni miaka kama mwaka juzi. ZIC nadhani tunaifahamu, Zanzibar Insurance ni dominant kwenye hili soko, lakini pia tunayo First United Takaful ambao pia wanafanya kazi kwenye insurance. So sisi tunaweza kufungua agency, unaweza kufungua brokerage firm ya insurance na ikafanya kazi, wewe ukawa una operate kama agent kupitia hizo kampuni mbili ambazo zina operate na zinabakia kwa hivyo hivyo. Kwa hiyo kuna fursa nyingi kwenye hilo eneo ikiwemo hizo za agency na za kuwa brokers, lakini pia kuna NHIF ilitangaza nafasi ya watu kuwa agents wa bima ya afya, na wewe ukiwa agent wa bima hii hata ya takaful unaweza kuwa agent wa bima ya afya. Tunayo fatwa ya mashehe kwamba bima ya afya ni halali, tunaweza tukaitumia kwa haina shida. Lakini tuna ujio ambao umetangazwa mwaka jana na inaanza this January ya Universal Health Insurance, bima ya afya kwa wote ambayo inakuja kuanzishwa. So ukiwa umejisajili kama kwenye kupitia takaful unaweza ukaoperate hapa, kwa sababu takaful sio ya magari. Kuna watu wanaangalia kama takaful ni magari na pikipiki. Hapana. Sekta zote ambazo nimezimention hapo ambazo zinaonekana hapa na nyingine ambazo hapa hazipo, zote zina operate kwenye takaful, isipokuwa kuna baadhi nyingine ambazo hapa hujaziona na zingine zina mushkili kisheria. Lakini moja kati ya vitu muhimu ni kwamba mwaka kama tutakuwa tumeona matangazo mengi ambayo yanatolewa, inakuwa confirmed kwamba wale ambao wamekata bima watakuwa wanapata returns kupitia investment, kwa sababu ukikata bima ya 118,000, 18,000 ni hela ya VAT, si ndivyo? 100,000 ndio inaingia kwenye kampuni ya bima. Kampuni ya bima kwa mujibu wa contract ambayo iliyokuwepo wanakata 50% kwa ajili ya operations. Ile 100,000 yako inabakia 50,000, si ndivyo? Ile 50,000 yako inaingia kwenye mfuko ule ambao tunaoita mfuko wa tabarru, maana yake mnakuwa mnachanga wewe na wenzio, ili mmoja akipata na changamoto mnatoa pesa kule, mnaweza kumpata. Lakini zile pesa pia Wanazigawanya, wanachukua fungu, wanakwenda kuwekeza ile kampuni ya bima. Kwa hiyo wewe wakati umekata bima pia unakuwa umefanya sehemu ya uwekezaji. Kwa maana baada ya muda kutakuwa na returns ambazo zitaanza kutoka kwa wale ambao wamekata bima, na mimi na wewe ambao tumekata bima tutakuwa ni miongoni mwa watu. Sasa wale watu wamekatia bima sasa kunitafuta kwamba wao ndio tuanza kupokea returns zetu hapa, returns inakuja moja kwa moja kwenye akaunti yako. Ya, eneo lingine ni ile eneo la Islamic Capital Markets maarufu kama sukuk. Wengi ulijua kwa jina la sukuk. Sukuk ndio wakati tunazungumzia hapa kwenye soko la mitaji na fedha. So tuna kampuni mbili ambazo mpaka muda huu zimekidhi vigezo vya kisheria kwa wale ambao wanawekeza kwenye upande wa shares, ambazo nadhani ni kampuni ya Tanzania Portland Cement Company TPCC wanaotengeneza Twiga Cement, lakini pia kampuni ya Swissport. Kwa mwaka jana hizo ndo kampuni ambazo zimekuwa zimetumika sana kwenye kuwekeza kwa wale ambao uwekezaji wao wanazingatia vigezo vya kisheria. Wengine wanasema bwana, hela ni hela tu, tutajua kwa Mungu. Wao wameendelea kuwekeza kwenye maeneo mengine ambayo wanaona yanalipa. By the way, hizi kampuni mbili TPCC pamoja na Swissport pia sio kwamba ni zimechoka. Unaelewa? Yani zenyewe pia ziko vizuri kwenye performance. Kwa hiyo hata returns zake pia ziko vizuri. Tukija kwenye sukuk, sukuk 14 zimekuwa issued mpaka sasa hivi, na mwaka jana ilikuwa ni kilele cha sukuk ambazo kama mnakumbuka tulishuhudia Zanzibar sukuk ilikuwa ambayo imekuwa issued last year mwezi wa pili, lakini mwezi wa nane pia tukashuhudia sukuk ya Albaraka. Zanzibar sukuk wanataka kukusanya zaidi ya inakaribia trilioni 1 na kadhaa. Kwa hiyo wameissue tranche moja katika zile tranche tatu ambazo wanakusudia kuziza, yaani maana yake wanataka kuissue kwa awamu tatu. Kwa wamesha issue kwa awamu moja. Najua mwaka jana kukaja kipindi cha uchaguzi. Kwa hiyo ikawa kidogo nadhani iliinterfere na harakati. Lakini CRDB wao pia wameissue sukuk na ni miongoni mwa sukuk ambazo zilitrend sana kwa sababu ya ukubwa wa benki yenyewe. Kwa hivyo kwa mwaka jana sukuk zote ambazo zimekuwa issued zilikuwa oversubscribed na hizi, yani maana watu walichangia kwa wingi. Umeeleweka? Sukuk wa CRDB wanataka bilioni 30, wakapata bilioni 100 na nadhani 125 kutoka katika bilioni 30. Kwa hiyo wamepata fungu kwa asilimia 400. Yaani imeongezeka kwa asilimia 400, kitu kama hiko. Kwa hiyo hapa inaonyesha nini? Kwa mwaka jana awareness kwanza kwenye uwekezaji wa Kiislamu uliongezeka, watu walikuwa wanatamani kuwekeza, wana pesa zao, walikuwa muda mrefu wana hicho kiu lakini imeonyesha namna gani kwamba ni kwamba watu wako tayari, sio kwamba tu wanataka, lakini ikija product ambayo inaeleweka watu wanawekeza. Kwa hiyo hii oversubscription ya nani ya sukuk inaonyesha namna gani ambavyo watu wanataka kuwekeza, na kama kuna mtu anakuja na product ambayo ni nzuri, kwanza kuanzisha kampuni ukaifanya ikawa ni sheria compliant, then utapata watu wa kuwekeza. Lakini pia kuna kampuni ambayo nimeweka picha yake hapa inaitwa iTrust ambao wana mfuko unaitwa Amana Fund. Wao wana sukuk zao ambazo waga wana issue, lakini mara nyingi zinakuwa ni naziita private placement, sababu sukuk kwenye issuance kunakuwa na aina mbili. Kunakuwa na kwanza inakuwa ni public ambayo mimi na wewe tutazisikia na tukaweka hela pesa zetu, lakini kuna zingine zinakuwa ni private placement, inakuwa ni yani ni kwa ajili ya watu fulani ambao yani maana yake ni binafsi, kwa hiyo hawezi kusikia zinatangazwa. Lakini hawa pia wanafanya fund management ambayo wao wewe ukiwa na hela yako unaweka kwenye akaunti zao, then wao wanawekeza hiyo pesa kwenye sehemu mbalimbali ambazo ni zinakidhi vigezo vya kisheria. Lakini lazima uzingatie mfuko unaitwa Amana Fund kwa sababu ana mifuko mingine ambayo haikidhi vigezo vya kisheria. Sambamba na hilo tumeona kulikuwa na Alpha Halal Fund wameendelea kuwepo, hela zako pale unaweza kuwekeza, lakini pia tuna Shirika Invest, shirika wao kwenye ile eneo pia mwaka jana walikuja na product mpya inaitwa Shirika Nunua. Watu wengi wanadhani ukinunua sukuku unatakiwa ubaki nayo hivyo hivyo siku zote mpaka atakapoisha muda wake, kama vile sukuku ya KCB ndio imeisha hivi nadhani mwaka jana nafikiri mwishoni, ile inaitwa Fursa Sukuku ndio ilikuwa ya miongoni mwa sukuku za mwanzo kwa issued public. So kulikuwa na changamoto kidogo, mtu ana sukuku yake labda ya miaka 5, lakini imefika miaka 3 anataka kuiuza anapata shida. Kwa shirika wakaja na product inaitwa Shirika Nunua ambayo wanafanya kama matchmaking tunaita. Kwa maana kuna mtu anataka kununua, kuna mwingine anataka kuuza, wao wanawakutanisha. Elewa, baina anataka kununua na anataka kuuza. Kwa hiyo mnakubaliana pale, bwana, sukuku hii bei yake ni 500,000, lakini mimi Naomba niuzie kwa 500,000 na 2,000 ili kuongeza, yani kumfanya mtu labda avutiwe na vitu kama hivyo. Kwa kuna mazingira fulani ambayo wameyatengeneza ili kufanya biashara kuwa rahisi, kufanya uwekezaji uwe kitu chepesi. Eneo lingine ni eneo la Islamic Microfinance. Zimekuwa nyingi, zinaongezeka kadri siku zinavyozidi kwenda. Lakini pia kumekuwa na hizi Islamic Microfinance ambazo zipo zinafungua windows mbalimbali za kutoa huduma za kifedha za Kiislamu. Lakini kuna kitu kinaitwa vikoba. By the way, mimi na kikoba ambacho nimekianzisha kwetu Buza kwa ajili ya watu wote, watu wa Buza na watu wa maeneo mengine mengine, na tumeanza, tuna miezi 2 sasa hivi tuna almost 600,000. Tunaendelea kidogo kidogo, tumeweka baada ya miezi 3 ndio watu wanaanza kuwa kukopa, lakini bado members sio wengi kwa sababu kitu ambacho sikifanyi ni kutangaza sana, kwa sababu sitaki watu wajae wengi afu tuanze kutafutana. Umeelewa? Nakwenda taratibu kujenga misingi, kwa sababu mambo ya hela na uswahilini kuna mtihani uswahilini, mambo ya hela. Kuna mtu akishaona hapa ana ngoma mwanae anajiunga, kwa msimu wa ngoma anakopa alafu anapotea. Umeona? Kwa hiyo kuna sheria ambazo tumeziweka ambazo wataalamu wanafahamu. Wanaweza kukopa mara moja hela yako, ukirudisha ile mara moja unaweza kukopa labda mara mbili, ukirudisha mara mbili unaweza kukopa mara tatu na vitu kama hivyo. Lakini kuna njia nyingi ambazo tumeziweka ku manage credit, yani ya hizi credit risk na vitu kama hivyo, pamoja na issue za liquidity. Kwa hiyo vikoba vinaongezeka kwa sababu gani? Hapa tukiambiana mfano, mtu atoke hapa saizi ana shida ya milioni 1, aende akakope benki. Na milioni 1 nyingi. Uswahilini kwa watu wanataka, mtu anataka 300,000, aende akakope 300,000 benki, atazungushwa mpaka ajute. Ndio maana kuna kausha damu nyingi. Hapa nadhani hapa nimeandika dominance ya kausha damu na mwendo kasi. Kuna mikopo inaitwa kausha damu. Yaani wewe ukiukopa Ahmed unakuja kuwa na mwili mdogo kama mimi, yani baada ya muda, umeelewa, mwili wako unapungua. Umeelewa? Au Mohamed hapa anaweza kapungua ukikopa mkopo. Ni masharti yake yanakuwa magumu, riba kubwa, masharti magumu. Kwa hivyo watu wanakimbilia huko kwa sababu gani? Kwa sababu wana access ya haraka. Yaani umefiwa usiku, umepata taarifa na umefiwa na ndugu yako anatakiwa usafiri uende Mwanza. Unahitaji 300,000. Na wewe 300,000 ile hauna, kwa sababu 300,000 uswahilini ni hela nyingi. Sawa eh? Wewe kama 300,000 hela ya kawaida unaweza ukafanya ukaenda kwa Selebonge mkaroroje mara mbili mara tatu umemaliza. Umeelewa? Lakini uswahilini 300,000 ni pesa ambayo mtu anahitaji, kwa sababu kuna mtu anataka kupika chapati, anahitaji 50,000 tu afanye biashara ya chapati. Umeelewa? Sasa unaipata wapi 300,000? Access ya haraka haraka hakuna. Siku hizi unajua sisi tukopeshani eh? Ukitaka kugombana na mtu unamkopesha, si ndivyo? Eh, unasema ukimkopesha mtu mnaagana, bwana anakukopesha hii 100,000, lakini ndio Mungu akipenda tutaonana tena. Maana ndio na urafiki unakuwa umefanyaje? Umekufa. Kwa hiyo watu hawana access na pesa za haraka. Mwisho wa siku ndio maana wanaingia kwenye nini? Kwenye kausha damu. Kwa hivyo vikoba ni moja kati ya product ambazo zinasaidia sana watu kupata access ya pesa ya haraka. Sasa changamoto kubwa ya vikoba ni kwamba wanakutana kila labda Jumatatu au wengine wanakutana Jumatano, wengine wanakutana Ijumaa, wengine Alhamisi, siku yote. Ukitaka kukopa leo inabidi uje ile siku ya, yani utoe taarifa alafu siku ya kukutana ndio uje ukopeshwe. Kwa mfano unapata unakutana kila Alhamisi, wewe ukapata matatizo Ijumaa, inabidi usubiri mpaka Alhamisi ijayo ndo uweze kupata ule mkopo. Sababu ndio watu wanabidi wakusanye pesa na vitu kama hivyo. So mimi nilikuja na solution nyingine kwamba tutakutana kila Jumatano, lakini tumefungua ofisi ambayo kuna mtu atakuwepo kila siku. Kwa maana mtu akipata na issue anaweza kaenda pale aka access pesa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo vikoba ni solution ambayo ipo sasa hivi na inaonekana inafanya vizuri. By the way, hii ni thesis ya mtu ya PhD. Na hivyo viko Tanzania, almost nchi nyingi za Afrika na za Asia pia vipo vinafanya kazi. Lakini kuna Tampro SACCOS hapa nimekosea, nimeandika Success Tampro SACCOS ambao wapo wanafanya vizuri pia kwenye eneo hili la kutoa huduma za microfinance. Unaweza ukajiunga ukadeposit na ukapata huduma ambao moja kati ya products muhimu sana ambazo Tampo anazitoa na kwenye vikoba zimedominate ni Qard Hasan. Na changamoto ambayo ilikuwepo ni hiyo awareness. Kwa hiyo mwaka jana naweza nikasema ongezeko la vikoba ni kubwa sana, isipokuwa data sijapata, lakini vingi sana mimi binafsi nimeshuhudia hicho kitu kwa kinajitokeza. Then kuna fintechs ambazo ni nazungumzia apps, cryptos na hizo digital payments, I mean wallets pia. Mpaka sasa hivi maarufu sana ambayo tunaifahamu ni Shirka ambayo ni wana application unaweza kuingia kwenye store na ukaanza kuwekeza. Hii ni ya uwekezaji ambayo tunaifahamu. Bado sisi vijana hatujafanya mambo makubwa kwenye hili eneo, hatuja na applications ambazo zinaweza zikasaidia watu kwenye kufanya vitu tofauti tofauti. Kwa hapa naangalia muda wangu umeisha. Kuna ile eneo la Islamic Social Finance.
Nao ni miongoni mwa maeneo ambayo ni ya muhimu kwa mwaka jana. Zaka na wakfu, elimu imeongezeka. Nimewekea hii ripoti imekuwa published jana I think na Tampro Baitul Mal, wameonyesha kwa mwaka jana wamekusanya kiasi cha milioni 41 kwenye zakatul mal, wakusanya kiasi cha milioni 561 kwenye zakatul fitri, na sadaka za watu wametoa kidogo kidogo jumla 800,000, na wamewapa watu mbalimbali, watu 65 wamefaidika na zaka kwenye maeneo ya elimu, madeni pamoja na matibabu na uchumi. Familia 70 zimepata zakatul fitri, kuonyesha kwamba namna gani ambavyo hatua kubwa ya watu wanapiga kwenye kuifanya ya zaka iweze kufanya kazi. Lakini tuna Tampro Baitul Mal, tuna Ukaf Tanzania ambayo imeanzishwa, ipo still ina operate. BAKWATA nao wana taasisi zao na Hayatul Ulama wanayo, na pia wao pia wakaanzisha Hayat Cash Wakfu ambayo I remember mwaka jana ndo ilikuwa launched pale kwenye ule mkutano. Lakini tuna Zanzibar Islamic Social Security Fund, kama tunajua NSSF. Sasa Zanzibar wameanzisha mfano yani NSSF ya Kiislamu. Maana nikisema hivyo nadhani nitakuwa naeleweka. Kwa sababu miongoni mwa investors wakubwa kwenye masoko ya uwekezaji ni hizi pension funds. Hao wanaitwa institutional investors, wanaitwa institutional investors. Sasa hawa wewe unapoweka hela zako pale miaka 40 kidogo kidogo unaziweka zile, hao wanaenda kuziwekeza. Na ndio maana ukija kustaafu hawakupigii mahesabu ya hela yako ulioweka. Wanakupigia mahesabu ya ile miaka 3 ya mwisho, wana calculate, wanazidisha, wanakupa fungu ambalo kubwa zaidi ya wewe uliofanyaje ulikuwa umeweka, kwa sababu wewe ile hela yako wao wametumia kwenye miradi mbalimbali. Sasa wanakwenda kuwekeza mara nyingi sana wanawekeza katika miradi mingine ya ajabu ajabu ambayo haikidhi vigezo vya kisheria. Kwa hivyo Zanzibar wameanzisha ISSF ambayo ni Zanzibar Islamic Social Security Fund ambayo ipo na nadhani itakuwa imeshaanza kuoperate, ambayo yenyewe itakuwa inakidhi na vigezo vya kisheria. Lakini kuna judgment ya ile kesi maarufu, kesi ya BAKWATA. Ile kesi BAKWATA alikuwa amekuwa dragged kama sehemu ya kesi, lakini wakusudiwa alikuwa ni Attorney General pamoja na Register of Trustees. Sasa hii kesi ina implication gani? Kwa sababu ya hii kesi, kwa hivyo taasisi nyingi wanaweza kuwa part ya wakfu, sababu mwanzoni ilikuwa ni kama vile wakfu zote zinakwenda kwa BAKWATA, lakini kumbe hii issue ya wakfu, hata mimi na kampuni yetu Taksim tunaweza tukaanza kumanage wakfu za watu. Sasa kwa hiyo kuna awareness fulani ambayo inaonekana inawezekana ikasaidia kwenye sio kila wakfu ipelekwe BAKWATA. Umeelewa? Unaweza kusajili taasisi yenu ya wakfu ukaambiwa nalete kampuni, ukaja ukachukua hapa Taksim, tukaja tukafanya kazi. Then kuna maeneo yao ya halal business industry, kampuni mbalimbali zimeongezeka na kuna certification ambayo sasa hivi inafanyika, inaendelea. Kwa hiyo unaweza ukaangalia kwenye, bado kuna ile eneo lina gap kubwa, makampuni sio mengi sana, cosmetics, maeneo ya vyakula, maeneo ya cosmetics, lakini kwenye maeneo ya hospitality, mahoteli na vitu kama hivyo. Lakini kuna eneo la logistics and supply, packaging na maeneo ya na ni maeneo ya dawa. Sawa. Kwa hiyo kwa uchache naweza nikasema ndio maeneo ambayo kwa mwaka uliopita yamefanya vizuri. So mwaka huu tunategemea tutakuwa na sukuku nyingi baada ya mafanikio yale ya mwaka jana, na kama kuna mtu anataka kuishi sukuku unaweza tukawasiliana, lakini tunatarajia kutakuwa na microfinance nyingi ambazo zitaanza kufanya kazi baada ya kutoka zile regulations ambazo zimetoka mwaka jana zile za non interest. Lakini pia kampuni nyingi za takaful zinaweza zikaingia. Kuna baadhi ya watu kutoka Dubai I think na Kuwait nadhani wako interested na nimewahi kusikia hivyo. Then na agencies mbalimbali watu wafungue. Then tunategemea inawezekana kukawa na fintechs ambazo zikaanza kufanya kazi, though bado Tanzania kwenye ile eneo tuko nyuma sana, hata katika hali hata katika conventional pia vile vile bado ni changamoto, ila ipo community ya watu ambao wana fintechs, unaweza ukaingia ukaiangalia, zipo ambazo zipo na watu wanapata fund vile vile, ila ni sisi tu uwezo wetu wa kufikiria ni kama walimfaume. Baada ya hapo, naomba niwashukuru kwa kunisikiliza.
Naam.